Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesitisha misaada yote ya kigeni iliyopo na kusimamisha utoaji wa misaada mipya kulingana na taarifa ya ndani iliyotumwa kwa maafisa na balozi za Marekani nje ya nchi. Taarifa hiyo iliyovuja inafuatia amri ya kiutendaji iliyotolewa na Rais Donald Trump siku ya Jumatatu kwa ajili ya kusimamisha misaada ya maendeleo ya kigeni kwa siku 90 ili kupitiwa upya kwa ufanisi na ulinganifu na sera yake ya mambo ya nje. Marekani ni mfadhili mkubwa zaidi wa misaada ya kimataifa duniani, ikitumia dola bilioni 68 mnamo mwaka 2023 kulingana na takwimu za serikali. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje inaonekana kuathiri kila kitu, kuanzia msaada wa maendeleo hadi misaada ya kijeshi. Inatoa msamaha tu kwa misaada ya dharura ya chakula na ufadhili wa kijeshi kwa Israel na Misri. Hakuna fedha mpya zitakazoidhinishwa kwa tuzo mpya au kuongeza muda wa tuzo zilizopo hadi kila tuzo mpya inayopendekezwa au kuongeza muda iwe imepitishwa, inasema taarifa hiyo kwa wafanyakazi. Taarifa hiyo inaongeza kuwa maafisa wa Marekani wanapaswa mara moja kutoa maagizo ya kusimamisha kazi kulingana na masharti ya tuzo husika hadi pale katibu atakapodhamiria kufuatia mapitio. Pia inaagiza mapitio makubwa ya misaada yote ya kigeni kukamilika ndani ya siku 85 ili kuhakikisha misaada hiyo inazingatia malengo ya sera ya mambo ya nje ya Rais Trump. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, mwanadiplomasia mkuu wa Marekani, hapo awali alisema kuwa matumizi yote ya Marekani nje ya nchi yanapaswa kufanyika tu ikiwa yataifanya Marekani kuwa yenye nguvu zaidi, salama zaidi au yenye ustawi zaidi. Afisa wa zamani wa ngazi ya juu wa Wizara ya Mambo ya Nje aliiambia BBC kuwa taarifa hiyo ina maana ya athari kubwa sana kwa programu za misaada ya kigeni zinazofadhiliwa na Marekani. Mtu anaweza kufikiria, kwa mfano, programu za kuondoa mabomu ya ardhini kote ulimwenguni ghafla zikiambiwa kusimamisha kazi. Hilo ni jambo kubwa sana, alisema Josh Paul, ambaye alisimamia uhusiano wa bunge kuhusu uhamishaji wa silaha katika Wizara ya Mambo ya Nje hadi mwishoni mwa mwaka 2023. Dave Harden, mkurugenzi wa zamani wa shirika la Marekani la USAID katika Mashariki ya Kati, aliiambia BBC kuwa hatua hiyo ni muhimu sana, akisema inaweza kusababisha kusimamishwa mara moja kwa programu za kibinadamu na maendeleo zinazofadhiliwa na Marekani kote ulimwenguni huku mapitio yakiendelea. Alisema inaweza kuathiri anuwai ya miradi muhimu ya maendeleo ikiwa ni pamoja na maji, usafi wa mazingira na makazi. Wafanyakazi wa mshirika wa utekelezaji au shirika lisilo la kiserikali wangeweza kulipwa, lakini msaada halisi nadhani unahitaji kusimamishwa, alisema Halden. Nimepitia kusimamishwa kwa misaada mara nyingi nilipokuwa mkurugenzi wa ujumbe wa West Bank na Gaza, lakini hilo lilihusiana tu na akaunti hiyo. Hii ni ya kimataifa, alisema. Si tu kwamba inasimamisha misaada, bali pia inaweka agizo la kusimamisha kazi katika mikataba iliyopo ambayo tayari imefadhiliwa na inaendelea. Ni pana sana, aliongeza. Shirika la habari la AFP liliripoti kuwa kusimamishwa kwa ufadhili kunaweza pia kuathiri Ukraine ambayo ilipokea mabilioni ya dola katika silaha chini ya mtangulizi wa Trump, Joe Biden. Taarifa ya Rubio ikihalalisha kusimamishwa huko ilisema kuwa haiwezekani kwa utawala mpya kutathmini ikiwa ahadi za misaada ya kigeni zilizopo hazijarudiwa, zinafaa na zinazingatia sera ya mambo ya nje ya Rais Trump. Rubio ameidhinisha msamaha kwa misaada ya dharura ya chakula kulingana na waraka huo. Hii inakuja wakati ongezeko la misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza baada ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hamas na pia migogoro mingine ya njaa ulimwenguni ikiwemo Sudan. Taarifa hii ya Marekani kusitisha misaada ya kibinadamu na mingine katika nchi za kigeni, yani nje ya nchi, imeathiri nchi zote ikiwemo Tanzania. Jana Mwananchi waliandika makala hii ambayo wanasema uamuzi wa Trump maumivu zaidi kwa Watanzania, ambapo taarifa hiyo ilisema uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuzuia misaada ya maendeleo kwa siku 90 umeanza kuleta maumivu katika maeneo kadhaa, hususan ajira na utekelezaji wa miradi kama elimu na kilimo nchini. Mbali na hiyo, Trump pia ameeleza nia yake ya kuitoa Marekani kwenye shirika la afya duniani WHO. Hatua hii itaathiri baadhi ya asasi za kiraia na mashirika ya misaada ambayo yamekuwa tegemeo kwa utekelezaji wa miradi ya kijamii. Uamuzi huo unaleta changamoto kwa baadhi ya Watanzania, lakini pia unatoa fursa ya kujifunza na kuimarisha uwezo wa kujitegemea. Akizungumza na Mwananchi kuhusu hofu ya kukosa ajira kutokana na uamuzi huo wa Trump, Esther Jackson, sio jina lake halisi, mmoja wa mameneja wa mradi wa elimu ya afya ya uzazi jijini Dar es Salaam, amesema hatua hiyo imewaacha wafanyakazi wengi katika hali ya sintofahamu.
Baada ya maagizo yale, tulitangaziwa ofisini kuwa miradi tuliyokuwa tunaitekeleza itasimama kwa muda. Kwa sasa tumeambiwa hatuna haja ya kwenda kazini mpaka pale tutakapofahamishwa vinginevyo, amesema Jackson. Amesema tayari hali hiyo imesababisha wasiwasi kwa wafanyakazi kuhusu malipo yao ya mshahara na mustakabali wa miradi. Jackson amesema kuna matumaini madogo ya kupokea mshahara wa mwezi huu na pengine ujao, lakini hofu yake kuu ni kuhusu uendelevu wa mradi huo. Sera za Trump hazionekani kuipa kipaumbele sekta yetu, hivyo tunasubiri kwa wasiwasi kuona hali itakavyokuwa, ameongeza. Mwingine aliyeathirika ni mfanyakazi wa asasi inayosimamia miradi ya uzazi wa mpango jijini Mwanza ambaye aliomba jina lake lihifadhiwe. Amesema ingawa bado anaendelea kwenda ofisini, ila tayari utekelezaji wa miradi umesimama. Hatuendi field, maeneo ya utekelezaji wa miradi kwa sasa. Shughuli zetu zimejikita zaidi vijijini, lakini kwa sasa tumesimamisha shughuli hizo, amesema. Kuhusu kuathirika kwa sekta ya kilimo, mkurugenzi mtendaji wa Malembo Farm Lucas Malembo akizungumza na Mwananchi amesema Tanzania itakumbwa na changamoto kubwa hasa kwenye tafiti za kilimo zinazofadhiliwa kwa kiasi kikubwa na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID. Fedha nyingi kutoka USAID zilienda kwenye utafiti. Bado tunatakiwa kukua zaidi katika sekta ya kilimo kupitia tafiti, lakini sasa tupo hatarini kurudi nyuma. Pia masoko ya kimataifa tuliyokuwa tumeanza kuyafikia yanaweza kuathirika pia, amesema Malembo. Pia serikali na wadau wa maendeleo wametakiwa kuona umuhimu wa kuweka mikakati madhubuti ya kupunguza utegemezi kwa msaada wa kigeni na kuhakikisha huduma muhimu zinaendelea kutolewa bila kukwama. Sasa kama ambavyo umeona mfano halisi ni kwamba uamuzi huu wa Donald Trump ambapo sasa imethibitishwa, maana hii habari ambayo nimetoka kuielezea mwanzoni ni mpya. Maana mwanzoni alisign hiyo inayoitwa an executive order ya kukata misaada kwa siku 90. Lakini sasa taarifa ishatolewa, yani kwenye mibalozi za Tanzania, Kenya, kwingine kote duniani tayari wameshapokea hizi barua wakielezwa kwamba kila kitu kimefungwa na kwa siku 90, halafu kutakuwa na mapitio. Lakini interest ya Trump kwa katika term yake ya kwanza na sasa hivi ni kwamba misaada Marekani haitajihusisha sana na kutoa misaada. Sio kitu ambacho anapenda sana Trump katika uongozi wake. Kwa hiyo madhara yatakuwa ni makubwa sana kwa miaka 4 na yatarudi sawa baada ya miaka 4, na hizi taasisi ambazo zilikuwa zinategemea misaada kutoka Marekani zitarudi tena bila shaka, au inabidi wafikirie namna nyingine ya kuweza kupata misaada yao. Lakini kama ambavyo umesikia kwamba Marekani ndio nchi namba 1 ambayo inaongoza kwa kusaidia nchi zingine. Sasa aliyepo hataki hilo, kwa hiyo madhara yatakuwa ni makubwa sana. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.